Yes, mimi naitwa Jadu, karibu tuongee na msemaji wa Coastal Union Jonathan Tito atueleze kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya Simba Sports Club, ana nini cha kuambia wana Coastal, lakini na mengi tutajua kutoka huko. Salamu alaykum.
Alaikum salam. Alaikum salam. Bwana salamu hizi tunazikoseaga.
Kuna alika salam na alaiki salam.
So unajua tuna mambo ya Kiarabu tunachanganya changanya.
Kwa mimi wa alika salam. Bwana semaji, karibu Dar es Salaam.
Asante sana. Nashukuru Mungu tumefika Dar es Salaam. Tumeona kahali ka Dar es Salaam sasa hivi akatofautiana sana na Tanga, kwa tunashukuru Mungu kwa hata kwa hii hali ya hewa ya hapa. Na tunashukuru Mungu pia tumeweza kufika salama, kwa sababu njiani kuna mambo mengi, lakini Mungu ametujalia tumefika salama na leo tumeamka salama kwa sababu hakuna mgonjwa, hakuna aliyejikwaa chooni, kwa hiyo wote wako vizuri tayari kwa ajili ya mechi.
Kabla ya yote kwanza nieleze kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya Simba Sports Club. Kikosi chako mpaka hivi sasa kimejiandaaje wewe kama msemaji na unakionaje kuelekea mchezo wenyewe?
Kwa mimi ninavyokiona na kusema kuhusu kujiandaa, tukupata muda wa kujiandaa kwa sababu baada ya mechi ya Azam siku iliyofuata tulipumzika, na hiyo ndio siku ambayo tumefanya safari, kwa sababu siku iliyofuata baada ya mechi ilikuwa ni jana, ndio siku ambayo tumefanya safari. Kwa hiyo hatukupata tena muda wa kujiandaa, lakini naamini leo jioni tutakuwa na muda, mwalimu atafanya marekebisho yale makosa ambayo tumefanya dhidi ya Azam na mambo mengine. Lakini kikubwa ninachoshukuru Mungu ni kwamba tuliwakosa baadhi ya wachezaji kwenye mechi hiyo ya dhidi ya Azam. Tulimkosa Grayson Gwalala ambaye alikuwa na kadi tatu za njano. Tulimkosa Mulumba ambaye alikuwa amepata majeruhi ya mguu. Tulimkosa beki wetu Khatibu Kombo ambaye alikuwa amekwenda Zanzibar kuoa, lakini kwenye mechi atakuwepo. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho tunaamini kwamba itatupa nguvu kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Kwa hiyo kuanzia hapo niseme tu kifupi kwamba maandalizi yako vizuri.
Mechi iliyopita semaji mlipoteza dhidi ya Azam mabao 2-0. Ikaweka katika hatua mbaya kidogo ya kucheza playoff. Alama 33. Yupo Mtibwa, yupo na Mbeya City. Mbeya City na Mtibwa nao wana mechi zao. Hatujui ya Mwenyezi Mungu. Pengine wewe dua kubwa ni wale wakipoteza utakuwa salama, ila wale wakishinda alafu ukapoteza unaenda katika hatua ya playoff. Nataka kusikia kutoka kwako hili swala la kucheza playoff, wewe na kamati nzima ya Coastal Union mnalizungumzia ama mnaliweka katika ukubwa gani kuhakikisha mnainusuru Coast kucheza playoff lakini pia kushuka daraja?
Kwanza niseme hivi, sitaki kumpa Mungu kazi ambayo haifai kwamba nianze kuomba dua kwamba wenzangu wafanya vibaya. Sitaki kumfanya Mungu awe mtu mbaya namna hiyo. Mungu ni mtu mzuri, tunaamini sisi atatujalia tutashinda mechi ya kesho na tutaepuka kucheza playoff. Sababu tunachokitaka si ni ushindi. Kwa sababu hata wao wakifungwa alafu na sisi tukifungwa bado kutakuwa na matatizo. Sisi tunamuomba Mungu wao wafanye vizuri na sisi tufanye vizuri. Kila mtu afanye vizuri ili kusudi kila mtu avune kile ambacho amekipanda.
Kipindi kile Coastal ilikuwa ipo katika hali mbaya, kwa kuna zile hamasa mwishoni mwa ligi. Kipindi kile nakumbuka mkuu wa mkoa alikuwa hadi anahamasisha mashabiki kuingia bure uwanjani ili kuinusuru Coast. Hivi sasa mambo yapoje? Na tayari mpo kwenye hali mbaya.
Sasa hivi tunacheza kwenye uwanja wa ugenini. Huwezi tena kusema kwamba mkuu wa mkoa wa Tanga atasema waingieni huko, ingieni bure, hapana. Huku tuko ugenini, kwa hiyo mambo ya kifedha ni ya wenyeji wa huku, maana mambo ya kifedha ni yako juu ya Simba, hatuwezi kuingia bure, lakini mashabiki ninachojua wanajiandaa, watakuja kuja kusupport vijana wao waweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Sawa sawa bwana, tumalizie na Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye amebakisha goli moja kuwa sawa na yule ambaye anaongoza ligi katika upande wa magoli. Na huu ndo mchezo wa mwisho. Pengine mchezo huu ndo utaamua awe mchezaji mfungaji bora ama la. Kwako wewe kwanza, lakini kwa timu nzima kwa ujumla, hili mnaliangalia kwa jicho gani?
Unajua kwa sasa hivi focus yetu iko kwenye kupata pointi tatu. Haiko kwenye kumwangalia nani kafanya nini nani kafanya nini. Sisi tuna focus tupate pointi tatu. Lakini najua mnajua kwamba Saido ni mchezaji mzuri, Mayele mchezaji mzuri. Kwa bahati mbaya msimu uliopita sisi tulikuwa wanakimbizana Mayele na George Mpole. George Mpole kwa mechi yetu tulitoka sare, alifunga goli, Mayele akakosa kiatu. Sasa sitaki hilo litokee tena kwenye nani kwa upande wetu. Ila ikitokea sasa itakuwa sio juu yetu, ni kwamba imetokea kwa namna ambavyo imetokea. Lakini sisi tunataka tushinde mechi yetu, ndio kikubwa tunachokiangalia ili kusudi tupate pointi tatu muhimu, tuepuke kucheza playoff.
Bao 5 ameshinda mechi iliyopita, halikuogopeshi hili?
Hapana, sisi waga tuna sisi watu wa Coast tunajua mpira, hatuko namna hiyo. Sio kwamba kwa sababu alishinda tano kila timu ataifunga tano. Kwa sababu huko nyuma alishinda, alipata hat-trick nafikiri mara moja. Sio kila mechi aliyocheza alipata hat-trick. Hat-trick nyingine moja kutokea kwenye mechi ya juzi. So haiwezi kuwa kila mechi ukicheza kuja kushinda tano, hapana.
Sisi hatuna uoga namna hiyo. Sisi wagosi wa kaya, wabishi.
Wagosi wa nyumbani. Juma Mgunda katika press yake aliongea akasema nyinyi ni kama watoto wake na wengi wamekuza nyinyi katika mpira wachezaji, lakini anasema kesho ndio anakutana na watoto wake, lakini yeye ni mwajili wa Simba na anakwenda kukutana na Coastal Union, kwa maana kwamba amejiandaa hasa. Wewe kama msemaji lakini kama kiongozi katika timu ya Coastal Union, unawaambia nini wachezaji ama wachezaji wanaongea nini hasa hasa mkikutana na kocha ambaye alikuwa amewakuza wao sana katika boli ama kabumbu
Unajua mpira ni kitu cha tofauti. Kwa sababu kwanza kwenye kutukuza Mgunda hajawakuza tu wachezaji, amekuza kila mtu aliyopo kwenye nani, kwenye uongozi wa Coast.
kwenye uongozi?
Ni kwamba kuna watu wakubwa, lakini kuna sisi wadogo wengine tumemshuhudia Mgunda akicheza, tumekuwa na tunakaa tunaongea naye. Kwa hiyo niseme tu amewakuza wengi kwenye timu ikiwemo mimi pia. Lakini mpira ni kitu kimoja, mpira mnaweza mkaa mna uhusiano huko, lakini kwenye mpira mfika kila mtu anatetea ugali wake. Kwa hiyo anaenda kutetea ugali wake, tunakwenda kutetea ugali wetu.
Bwana, nikutakie mchezo mwema. Shukrani sana.
Asante sana.
Haya.